Uhali gani na karibu mtazamaji wa Africa TV kikuletea yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Abdul Kawiu Binego. Mfuko wa Baitul Mali Tanzania umegawa zaka shilingi milioni 10 kwa watu mbalimbali ikiwa ni mwendelezo wake wa kila mwaka. Mwanahabari wetu Muhammad Mdose anayo taarifa zaidi.
Ni faraja kubwa imeingia kwa familia zipatazo 20 baada ya kukabidhiwa kitita cha shilingi 500,000 kila mmoja, ikiwa ni sehemu ya zaka kutoka kwa mfuko wa Baitul Mali Tanzania. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo ya kuwakabidhi zaka watu wapatao 20 iliyofanyika jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa mfuko huo Sheikh Ibrahim Ghulam amesema mpaka sasa wanaendelea na shughuli ya kukusanya na kugawa zaka, japo kuna changamoto kadhaa zinazowakabili. Amezitaja changamoto hizo ni kama jamii kutokuwa na ufahamu mzuri wa umuhimu wa zaka pamoja na upatikanaji wa wanaostahili kupewa zaka hiyo, japo kwa sasa wanajitahidi kusambaza taarifa kwa wingi ili jamii ipate elimu ya kutosha juu ya zaka na pia kutambua mfuko huo ambao ndio sehemu sahihi ya kuzipeleka zaka zao.
Zaka ni msaada mkubwa kwa yule vile vile anayemiliki mali. Tabia ya mali ilivyo huwa inaganda katika nafsi ya mtu, na nafsi ya mtu ikishaganda, mali ikiganda katika nafsi ya mtu, kama hukutolewa, haikusafishwa nafsi, utaweza kuitafuta mali kwa njia zilizokuwa rasmi na njia zisizokuwa rasmi, katika njia zilizokuwa halali na njia zisizokuwa halali. Ndio maana inafika mahala leo unaona kwamba mtu anakubali, anaambiwa na pengine na mlaghai, mganga wa kienyeji vipi, anamwambia kwamba uwa mzazi wako au kitu fulani, na yuko tayari kufanya hivyo. Kwa nini? Tayari mali imeshakita katika nini? Katika nafsi yake. Sasa ili kujiondoa katika hilo, ufike mahala ambapo unaitafuta mali katika njia zilizokuwa halali, ni lazima miongoni mwa mambo muhimu ya kufanya ni kutoa zaka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua katika mali zao zaka, uchukue zaka ambayo itawasafisha. Zaka inasafisha mali, lakini zaka vile vile inamsafisha huyu mwenye kumiliki mali. Tunaona kuna baadhi ya watu ambao kwamba wana kipato kikubwa sana, hupata hasara au hupata tatizo. Wanapopata tatizo kuhusiana na mali zao, moja kwa moja tatizo lile linasababisha kwamba mtu huyu apate pressure na pengine imuondoe kabisa katika ulimwengu. Kwa nini? Ni kwa sababu mali ilikuwa imeganda katika nafsi yake. Tiba ya kukabiliana na matatizo kama haya, hata unapotokezewa wewe na tatizo likiwa na ukubwa wa namna gani, ili uweze kuhimili, ni lazima uhakikishe kwamba mali yako unaitolea zaka. Ukiitolea zaka mali yako, ni nadra ya kutokea kitu kama hichi, kwa sababu nafsi inakuwa imetakasika. Unapokuwa tokea tatizo, unajua kwamba ni tatizo, mali hii nimepoteza, lakini nitafanya utaratibu mwingine ambao utaniwezesha kupata mali nyingine.
Mbali na hilo, ameeleza pia umuhimu wa utoaji wa zaka pamoja na vitu ambavyo vinastahili kutolewa zaka, na kufafanua kuwa endapo kila mmoja atafahamu umuhimu wa ibada hii ambayo ni moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, basi mfuko huo ungekuwa na kiasi kikubwa cha akiba na kuweza kumudu kugawa kwa kila anayestahili kupewa. Imeelezwa kipindi hiki mfuko huo umepokea jumla ya maombi 1200, lakini waliopatiwa zaka ni 20 tu.
Sasa zaka ambayo inawajibishwa katika maeneo mbalimbali, kuna zaka inayohusiana na mali ya mtu ya fedha anayoimiliki, kuna zaka inayohusiana na mifugo mtu anayoimiliki, kuna zaka inayohusiana na kilimo mtu anacholima, kuna zaka inayohusiana na madini mtu anayochimba au anayomiliki, kuna zaka katika maeneo mbalimbali. Sasa hii zaka kwa sababu tumeonelea kwamba umekuwa na utaratibu usiokuwa rasmi unaotendeka, tukaonelea kwamba tuanzishe chombo ambacho kitabeba jukumu la kukusanya hiyo zaka na kuhakikisha kwamba inarejeshwa kwa wale ambao wanaostahiki. Na zaka ina faida kubwa sana. Tunaelewa kwamba serikali zetu, jamii kwa ujumla, serikali inafanya kila bidii na jitihada kuhakikisha kwamba wananchi, kipato cha wananchi kinaongezeka ili kupunguza ufakiri, umaskini. Zaka ni nyenzo muhimu sana katika kutilia mkazo eneo hili la kunyanyua ufakiri. Na sisi katika Uislamu tuna historia kwamba zaka ilivyokusanywa vizuri na ikagawanywa kwa uadilifu, zama za utawala wa Saidina Omar bin Abdul Aziz iliwatosheleza watu wote, ikawa ifika mahala ambapo kwamba hakuna mtu ambaye Ni muhitaji, baadaye zaka ikapelekwa kwenda kuhudumia maeneo mengine. Sasa tunafanya jitihada hizo, na kwa kweli alhamdulillah tunashukuru tumeanza vizuri, ingawa bado kuna watoa zaka wengi hatujawafikia au hawajatufikia. Kwa hiyo tunaomba kila ambaye ni mtoaji zaka, anayewajibikiwa na zaka au anayemiliki mali ya aina yote ile, akutane na wanawazuoni ambao watamuelekeza kwamba anawajibikiwa kutoa zaka kwa mali hiyo aliyokuwa nayo na iwasilishe kwenye Baitul Mali ili iweze kutekelezwa kwa namna inavyostahili. Na tukumbushe tu kwamba licha ya zaka kumsaidia yule ambaye ni muhitaji, ni yule muhitaji ambaye inamsaidia kutatua matatizo mbalimbali. Vile vile kama tulivyoona hapa, kuna watu wanahitaji matibabu, hawana uwezo wa matibabu. Kuna watu wamezidiwa na madeni, na madeni ambayo yamechukuliwa katika njia zilizokuwa nzuri. Kuna hawa wote hawa wanahitaji kupata support na uungwaji mkono. Sasa zaka maeneo haya inayasimamia kuyatolea ufumbuzi.
Naye makamu mwenyekiti wa mfuko huo Salum Lupande amesema mfuko huo ambao unasimamiwa na taasisi ya wataalamu wa Kiislamu Tanzania TAMPRO pamoja na jumuiya ya wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama, kwa mwaka huu tayari wameshatoa zaka kwa watu wapatao 60, ambapo awamu ya kwanza wamepewa 40 na sasa 20. Kwa
Tumeelekezwa ni kwamba zaka ni sehemu ya ibada, lakini kuna watu ambao ni kwamba wana hamu ya kujua ibada hii wao wataitoa kwa njia ipi. Kwa muda mrefu imekuwa wanashindwa kujua wapi wanaweza kwenda. Kwa hiyo waweze kuchukua hili na kujua kwamba Baitul Mal ni chombo kipo madhubuti na kimeundwa na watu ambao ni madhubuti tayari kwa ajili ya kusimamia jukumu la wale ambao wanatakiwa kutoa zaka, lakini kwa upande mwingine haki ya wale ambao wanastahiki kupokea. Nadhani mtakuwa mmeona katika takwimu ambazo zimetolewa hapa mwanzo wa taarifa yetu hapa ni kwamba maombi yaliyopokelewa mwanzoni mwa mwaka huu ni 1200, na mpaka sasa mara ya kwanza mwezi wa Ramadhani tuliweza kutoa kwa watu 40 na sasa tutatoa kwa watu 20. Ni kwa kiasi gani inaonyesha kwamba wahitaji wapo wengi. Kwa hiyo hamasa kubwa tunatoa kwa wale ambao Allah amekwisha wajalia katika kile ambacho amewajalia. Allah mwenyewe anasema ukitoa kidogo katika kile alichokujalia utakikuta kesho katika hesabu zako za yale yaliyokuwa mema.
upande wa katibu wa mfuko huo Haji Lubibi ameeleza utaratibu wa watu kupata zaka ni kuwasilisha maombi kwa mfuko huo, na baada ya kufanyiwa upembuzi yakinifu ndipo zoezi la ugawaji hufuata. Amefafanua mpaka sasa jumla ya shilingi 30 milioni zimetolewa kwa watu 60, na amezidi kuwaomba watu mbalimbali nchi nzima kutoa zaka na hakuna shaka zitagawiwa kwa wanaostahili.
Utaratibu wa kupata zaka upoje? Utaratibu wa kupata zaka ni kwamba huwa tunatoa nafasi ya watu kutuma maombi. Tunatoa matangazo ya watu kutuma maombi, lakini hata katika wakati wowote mtu yeyote ambaye atafika katika ofisi zetu zilizopo eneo la Magomeni Mikumi anaweza kuwasilisha maombi yake na yatahifadhiwa na kuchakatwa. Pale ambapo tunamuona anastahili basi tutampatia. Tunawapa watu maeneo mbalimbali, kwa mfano tunawapa watu katika eneo la kuwawezesha kiuchumi, tunawapa watu ambao wanahitaji msaada katika eneo la elimu, tunawapa watu ambao wanahitaji katika eneo la matibabu, na tunawawezesha hata wale ambao tunaona pengine wana changamoto kubwa ya madeni. Tunawapa, na kusema ukweli hatuwapi kwa masharti yoyote. Tunawapa tu kwa kuhakikisha kwamba kile walichopewa kinawawezesha kuweza na wao kujikomboa. Pamoja na kuwapa, jambo lingine ambalo tunalolifanya ni kuwapa mafunzo endelevu. Tunawapa mafunzo endelevu hususan wale ambao wanakuwa wamewezeshwa kiuchumi na kielimu, ili kuhakikisha kwamba wale tuliowapa katika eneo la kiuchumi malengo ya kiuchumi yanafikiwa, na wale waliopewa kwenye elimu, kwa mfano vijana ambao wanasoma vyuo vikuu, ni kuwaona kwamba wale vijana wanafaulu kwa kadri ambavyo tumekuwa tumewawezesha.
Shukran sana mwanahabari wetu Muhammad Sultani Mdose.